Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini kwa tumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Kwa niaba pia ofisi ya michezo mkoa wa Manyara, kimsingi tunasikitika sana kwa kuondokewa na ndugu yetu Gidabuday. Yeye alikuwa ni kiongozi mahiri sana hasa kwa wilaya hii ya Hanang. Hata umauti unamkuta, yeye alikuwa anatuheshimisha katika swala la half marathon ambalo lilikuwa likifanyika kila Mei Mosi ya kila mwaka, tulikuwa tunafanya chini ya usimamizi wake na ufadhili wake. Hivyo kama ofisi ya michezo sisi tunapata pigo kubwa sana.
Sisi kama Baraza la Michezo la Taifa, kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kwa ujumla, tunapenda tuseme wazi kabisa kwamba marehemu alikuwa na mchango mkubwa katika kukuza michezo hapa nchini, hususan mchezo wa riadha. Na ndio maana mwaka 2016 alibahatika kuwa katibu mkuu wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Na mwaka jana wakati tuko kwenye vuguvugu la kufanya maboresho ya katiba ya Shirikisho la Riadha Tanzania, tukakumbuka kwamba kuna ndugu yetu hapa ambaye alifanya kazi yake kwa weledi mkubwa. Tukashirikiana Shirikisho la Riadha Tanzania kuunda kamati ya kurekebisha maboresho ya katiba ya Shirikisho la Riadha Tanzania, akapewa nafasi ya kuwa katibu mkuu wa ile kamati. Kwa niaba ya serikali tunashukuru sana kwa kazi njema aliyoifanya. Ameweza kufanya kazi yake na kuweza kukabidhi rasimu ya katiba, na ninaomba sasa Watanzania wote ambao mko hapa na wale wengine wote kwa ujumla ambao ni wadau wa riadha, kama tuna njia ya kutaka kumuenzi ndugu yetu Wilhelm Gidabuday ni pale tutakapofikisha gurudumu la marekebisho ya katiba kwenye kufikia mwisho ambapo itaweza kutumika tena. Ndoto zake ilikuwa ni kuona riadha ambayo imesimama, na ndio maana alipiga kelele sana kuhakikisha kwamba maboresho ya katiba yanafanyika.
Ndugu yetu Wilhelmi ninamfahamu tangia muda mrefu, tangia tulikuwa tukikimbia. Ni ile siku ya kwanza mimi ninakimbia marathon, yeye ndiyo nilikimbia naye 93. Na yeye wakati anaondoka kwenda Amerika amenihisi sana, akasema unakimbia vizuri, jitahidi ufanye mazoezi, utafika mbali. Kwa hiyo namfahamu tangia wakati huo, lakini nikiwa mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Manyara, akiwa katibu mkuu wa shirikisho la riadha, tumefanya naye kazi kwa pamoja. Ni mtu anayependa kushirikiana, ni anapenda kusikiliza wadogo, na anapenda kusikiliza wadogo, sio kusikiliza tu na kufanyia kazi.
William kwa ajili kwamba alikuwa na upeo mkubwa sana. Mimi nilikuwa napenda kutumia Francis. Alikuwa na upeo mkubwa na mpana sana katika mambo ya riadha au katika mambo ya michezo. Kwa hiyo tuliendelea kushirikiana naye katika uongozi wangu, na baada ya kuingia mimi madarakani niliona katiba ambayo ilikuwepo ilikuwa haijakaa vizuri sana. Nilishauriana na wadau wenzangu wa riadha, tukaunda kamati ambaye yeye mwenyewe niliona kwamba katiba hii kwa sababu amejaa hekima ataweza kabisa kuitetea na kuifanyia kazi vizuri, na niliweza kumteua kuwa katibu wa kamati hiyo, na kazi hiyo ni kwamba ameifanya vizuri. Na mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 niliweza kukabidhiwa katiba hiyo na yeye mwenyewe huko jijini Mwanza. Kwa hiyo ndugu zangu waombolezaji, Gidabuday amelifanyia taifa hili mambo mengi, amelifanyia taifa hili mambo mazuri. Basi mambo mazuri ambayo ameyaacha, naahidi mimi kama kiongozi wa shirikisho la riadha Tanzania Tutaendelea kuyafanyia kazi, na hiyo katiba ambayo nimekabidhiwa mimi kama kiongozi, basi tutahakikisha tunaitendea haki. Ndugu zangu, William.
Bwana ndiye mchungaji wangu,